Kikosi cha Umoja wa Afrika AU nchini Somalia kimekabidhi kambi tatu zaidi za kijeshi kwa jeshi la Somalia ikiwa ni sehemu ya kujiondoa taratibu kunakotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka ujao. Mwishoni mwa mwezi Juni, mpango huu ni kuwaondoa takriban wanajeshi 2000 kutoka Somalia. Makabidhiano ya Jumanne yalifanyika Adale, Miltakwa na Haj Al katika eneo la Shabelle ya Kati, vituo ambavyo vilikuwa chini ya udhibiti wa kikosi cha ujumbe wa Burundi. Kufikia sasa kikosi cha AU kimekabidhi kambi sita za kijeshi, tano kati ya hizo zikiwa katika eneo la Shabelle ya Kati. Kambi ya kwanza iliyoko katika wilaya ya Eliwa katika mji mkuu Mogadishu ilikabidhiwa tarehe 22 Januari. Pia iliendeshwa na vikosi vya Burundi. Haijabainika ni wanajeshi wangapi wa AU ambao tayari wameondolewa kutoka Somalia. Somalia imekuwa ikitoa mafunzo kwa wanajeshi wapya nchini Uganda, Ethiopia na Eritrea kuchukua nafasi ya wanajeshi 19,000 wa AU waliowekwa sasa. Haya yanajiri huko Somalia ikijiandaa kwa awamu ya pili ya mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya Al-Shabaab. Kundi la wapiganaji lenye uhusiano na Al-Qaeda limetoa video mpya inayoonyesha kuhitimu kwa mamia ya wapiganaji wapya. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.